Pale. Hashim sasa anakuja kumaliza mchezo, maana mmemsema sana kwamba akatolewa mapema
Mtu akujibu mwisho ombi letu ombi lipo shehe.
Tushikiwe na pipi kidogo.
na nini.
Unakuja ukaiweka hili unaandika hapa.
Hiyo kitenge hiyo ya kwako hiyo.
Unaandika?
Wengi waliokuwepo hapa baba zangu unanisimanga.
Hivi. Uje ushinde.
Hii ni dua.
Unanisimanga.
Iwe. Bwana kaandika.
Hapa nimeandika Kiswahili, Kiarabu kiko huko.
Anasema Kiarabu kwa Kiswahili.
Kuandika ni katika vitu ambavyo Quran yenyewe inasema.
Naam.
Surat Iqra.
Kwamba andika. Ikra sio kuandika. Ikra soma. Hii vitu
Sheikh.
Sheikh, huko unaponipeleka nitakudhalilisha, acha tu. Huko usiingie Sheikh.
Mkimaliza kubishana mniambie niendelee.
Ikra maana yake soma. Sio andika.
Iqra ni kusoma.
Sasa mbona umesema kuandika?
Kwenye sura ya Iqra kuna habari za kuandika,
Endelea Sheikh.
Kashamaliza kukubishia?
Ngoja wewe ruka ruka, ruksa ikitoka hapa tutakutana tarehe 31.
masuala ya kalamu yametajwa kabisa. Sheikh, mimi sio kawaida. Mufti, nitafutie msikiti Tanga.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naanza sasa.
Shamaliza Kiarabu?
Wa qabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pamoja.
Hebu uliza baraza la maulama huko, imo haimo? Baada ya salam
Mwambie irudie tena.
Eti irudie tena.
Hebu irudie tena. Hiyo uliyosoma irudie tena.
ipi sasa?
Hiyo uliyosoma irudie tena.
Hii hapa, afu nitakufasiria.
Sawa sawa.
Maana Kiarabu ni kufasiri, sio kutafsiri.
Sawa.
Nimesema hivi, wa kabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya.
Acha naye. Amepania, acha naye.
Imekuja nyingine hii ya baba hii.
Amepania. Acha naye, amepania.
Kaka salamu tu tatu, nne hiyo.
Amepania.
Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tano.
Tano kaka. Bwana umeiona hiyo?
Nimeiona hiyo.
Sasa nikitoa vya ndani wamekwisha.
Ita watu kaka.
Usinikoromee, nibembeleze. Hapa natajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Atakubembeleza APR.
Niulize kwa mufti, hizo zimo? Zimo hizo?
Sheikh Apollo kasema michezo inaruhusiwa. APR anaruhusiwa.
Haya, tumepata ruksa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti ambaye kwenye baraza yetu ya leo yeye ndiye mgeni wetu rasmi, lakini naomba kutambua uwepo pia wa wajumbe wa baraza la ulama ambao tuko nao hapa.
Utabembeleza wewe.
Vivyo hivyo kwa katibu mkuu wa BAKWATA Dr. Nuhu Mruma, ni babangu huyo baba.
Ndio maana amekutunza.
Ndio maana umekuja mapema.
Lakini pia tuko na naibu kadhi mkuu ambaye tuko naye hapa, baba yetu kiiman, baba yetu kwenye msikiti ambao mara nyingi tunapata sala yetu ya Ijumaa, Sheikh Walid, bado ni kaimu kaka? Ushavuka huko, Sio shida zako. Haya. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyeji wetu kwenye mashindano ambayo yanatarajia kufanyika tarehe 31. Tuko pia na mshauri wa mufti ambaye tuko naye hapa sambamba na katibu wa mufti. Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Yako mambo machache ambayo tungependa kuzungumza kwa sababu mengi yashazungumzwa. Mimi binafsi na mimi ningependa kuwasilisha ujumbe wangu japo kwa uchache. Mheshimiwa Mufti hapa ambaye ni mgeni rasmi kwetu leo, yeye amezungumza kwa upande wake na nafikiri amemaliza kila kitu. Ni ngumu sana kupanda kwenye maneno ambayo ameshayasema mkubwa wako kiiman, mkubwa wako kiumri, lakini mkubwa kwenye kashatangulia, yuko mbali naye kashavuka huko. Kwa hivyo kama ambavyo ametangulia kusema ndugu yangu Ahmed, hivi ndugu nimeitwa wapi? Kwenye Uislamu hapo. Hapo kwenye Uislamu ndo kuna undugu wetu. Umesalimika kaka?
Ndugu yangu ni huyu hapa. Tuko wote michuano ya kimataifa.
Alimaliza nafasi ya ngapi? Alimaliza nafasi ya ngapi?
Kaka, unajua umetia aibu taifa. Hebu endelea na Qur'ani. Tupingie tukustiri.
Mufti, zimo hizi jamani kwenye hapa natajwa Mwenyezi Mungu, achani na mambo ya mpira. Ha.
Mmekaa siku 7 kwenye Champions League.
Na umeenda watu 60.
Watu 60.
Na nyinyi bado hamjaanza Confederation. Mnacheza la mdogo wetu.
Kwenye mpira wa miguu iko slogan ambayo tunaitumia inaitwa play fair be positive.
Sio tumeipata kodi.
Cheza kiungwana, unaharibu mazungumzo. Cheza kiungwana, kuwa chanya. Maana yake mpira si uadui, mpira si vita, mpira si namna yoyote, bali furaha, mazoezi. Na kama ambavyo inatukutanisha hivi kwa pamoja, ndio maana mnaona leo nimekaa nao wawili, wamebahatika kukaa na mimi leo. Lakini kikubwa zaidi ni sisi kutoka kwenye mpira wote watatu. Ukweli ni kwamba vinginevyo tusingelikuwa hapa mbele ya viongozi wetu wakuu wa kiimani. Tunajifaharisha mbele yenu wanahabari, tunajifaharisha mbele yako Mheshimiwa Mufti, Baraza la Ulama na viongozi wote, kwa kuwa sisi ni vijana wa Kiislamu ambao alhamdulillah bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah inapepea vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, na ni furaha sana kuwa mbele yako. Sasa tukitoka kwenye hiyo ya mpira wa miguu ambayo ni ya kwetu sisi, tuje ambako atakuwapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi. Yeye kwenye namna yake ambako watu wengi wanamfahamu kama kiongozi tu wa kiserikali, anachukuliwa kama mwanamke tu kawaida, lakini kwa watu wengi ni mwanamke wa Kiislamu. Na tumeona daraja ambayo taifa letu imesogea tangu yeye kushika hatamu mpaka hapa leo. Wanasema hivi, ukimwelimisha mwanamke kidunia umeisaidia familia nzima. Ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii yake nzima. Sikumbuki vizuri hadithi, watanisaidia mashehe ambao wako hapa, lakini yupo aliyepata kuuliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni yupi baina ya baba yangu na mama yangu nikimbilie kwake kwanza? Akatajiwa ummi. Akarudia tena swali hilo hilo, ni yupi nimkimbilie baina ya baba yangu na mama? Akaambiwa tena ummi. Mara ya tatu hivyo hivyo akajibiwa ummi. Mara ya nne ndo akaendelea kuja baba. Kwa hiyo haya mashindano kwa mama zetu, dada zetu, mabinti zetu,
Yaani hadithi hiyo umesahau.
michezo hiyo.
Hadithi yako tu umehangaika nayo.
Changanya.
Hangaika nayo kweli.
Basi usubirie pale ninakovuta pumzi ndio ufanye hayo mambo. Ushayusha vitu hapo.
Ndio lengo.
Vilikuwa vinatoka.
Ndio shida ukalili.
Naam. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo ni kwamba haya ni mashindano ambayo yana maana kubwa sana kwa dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu, wake zetu, mabinti zetu ambao watashiriki kwa ukubwa. Una mke usiitikie.
Sasa kuna madada wamesema
Hapo sawa. Ambao watashiriki kwenye haya mashindano. Lakini mashindano haya yatakuwa na mantiki kwao endapo sasa yatakamilika kwa sisi kuhudhuria kwa wingi, kuja kuonyesha kwamba tunawaunga mkono, kama ambavyo tunalipa zile 7,000, 10,000, 15,000 kujaza kwenye mechi za mpira wa miguu ambazo tunakwenda kwenye ule uwanja. Ndivyo hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, ikibidi pafungwe na screen kwenye uwanja wa pili wa Uhuru, watu waende kuangalia, sijawataja.
kama tulivyofanya
Watu waende wakaangalia upande wa pili kwa sababu uwanja huku umejaa. Mheshimiwa Mufti, naitambua sana kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea. Tubadilike wenyewe, tujitambue, lakini tuache mazoea. Hapa kwenye mazoea mwisho hapa, tuache yale mazoea ya kuzoea kwamba kuna vitu ambavyo vinafanywa na watu wa aina fulani. Ndio maana tumealikwa wote, Waislamu, Wakristo na kila dini. Kwa nini nawaalika na Wakristo? Kwa sababu kwenye dini yetu sisi Waislamu, miongoni mwa watu ambao wametajwa kwa ukubwa ni Nabii Isa alayhi salam. Naye iko sehemu aliwahi kutaja kwamba atakuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuto kumtambua maana yake unakataa neno la aliyekuja weka vitu.
Sasa hapo wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayhi wa mubashirahum birasuli
sasa, subiri ulizopewa ziko wapi?
Subiri kwanza.
yati. Qur'ani ukisoma mnatulia.
Eh.
Yati min ba'di ismuhu Ahmad. Endelea.
Lete hiyo basi.
Mheshimiwa Mufti, Huyu bwana amelitafuta na amelipata. Kwenye mashindano yetu kuanzia juzuu 15, zawadi yetu iwe sifa tu, hatutaki kitu kingine chochote. Sisi tunataka sifa tu, kwa sababu ukipewa zawadi ile swala linaishia pale pale, ila ukipewa sifa unaenda kuwasimangia nje. Sema inshallah Mheshimiwa Mufti atalifikiria hilo swala. Kwa hivyo kwa
Nikulinde?
Tusishiriki.
hayo machache, Mheshimiwa Mufti, naomba nikupongeze mimi binafsi kwa kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea.
Nitakudhalilisha. Tuendelee kaka. Kufundishwa Qur'an kwa sponsor.
Ukweli ni kwamba ni jambo ambalo limewasaidia waalimu wengi. Quran siku hizi kujifunza, nimejisikia haya mimi binafsi, nimejisikia haya kuona wapo watoto wa miaka 14, 15 wamehifadhi juzuu 30 kifuani mwao.
Hiyo kauli ya jitambue badilika ndio wasaidia kwanza.
Ni kwa sababu siku hizi hata walimu wetu wameacha shurba, bakora hakuna, zikitembea zinatembea za adabu, na mwanafunzi anataka kuja madrasa kesho. Kwa sababu sisi wengine tulishawahi kukutana na hizo heka heka. Mheshimiwa Mufti, juzuu ya pili, la uksim biyaumil qiyama, mi
Piga picha.
niko Mwanga pale msikiti wa Sheikh Abdallah mdogo, lakini alhamdulillah ofisi ya Sheikh Walid hapa nasogea sogea, alhamdulillah, na inshallah tafikia azma.
Inshallah.
Wanafunzi siku hizi kutokana na zawadi wamekuwa ni watu wa kutamani kujifunza zaidi.
Wewe unaonekana Swahili anafundisha. Itakuwa Swahili kwa ajili ya ndoa tu.
Anaona zamani ilikuwa ili nisome nile bakora, lakini sasa hivi ili nijifunze, nikitoboa nikawashinda wenzangu wote, pana zawadi inanisubiri. Kwa hiyo jitihada inaongezeka zaidi na imekuwa namna bora ya kujifunza. Mimi nawaombea kheri wote watakaoshiriki mashindano haya ya kimataifa, lakini nawaita wote ambao watawiwa, mimi nikiwa mmojawapo insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Amin. Inshallah.
Sheikh utakuwepo bila shaka. Huwezi kukimbia kwa sababu pana kitu chetu pale, tuko watatu, hatoki mtu.
Hapo ulipomtaja Sheikh Walid ni kwamba anakufundisha au ulimtafuta kwa ajili ya ndoa?
Naam.
Au basi endelea. Au maliza.
Kitenge mbona uingilii kati?
Maliza.
Basi basi.
Mbona uingilii kati?
Maana sasa ngoja niamue mimi hili jambo.
Basi kwa hayo machache nawakaribisha sana, karibuni sana, na inshallah yakawe mashindano yenye kheri. Kwa Mheshimiwa Mufti, nimefurahi kumuona mwalimu wangu pia yuko hapa.
Amin.
Mwalimu wangu yuko hapa, mwalimu wangu Zailai Mkoyogori na mwalimu Nuh Jabir, darasa la 2009 Al-Haramain pale, Islamic Knowledge, Arabic Language na Jiografia.
Na wao pia wanakumbuka matokeo yako.
Hebu aseme baba, hebu aseme baba,
Mzee maliza bana.
Sawa.
aseme baba. Wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum.
Sawa jamani. Wa alaykum salam. Basi haya mambo na mengine mengi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.